Has_billion miongoni mwa watu maarufu kwenye upande wa waigizaji wa tamthilia ya Jua Kali ni Bistar. Although kule ndani ametumia jina lingine, nadhani atatuambia pia jina gani ambayo ametumia, japo najua wewe ambaye ni mfuatiliaji utakuwa tayari umeshamfahamu anatumia jina gani, especially mfuatiliaji wa Jua Kali. Bistar, mamangu, of course rafiki yangu pia in one way or another. Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Inaenda, tunamshukuru Mungu.
Nakuona na ukali ukali fulani hivi wa uigizaji ndani ya Jua Kali, lakini tunapiga story fresh na maisha yanaendelea kama kawaida. Kuna watu ambao huwaga wanahisi wanachokiona kule na maisha halisi huwa ni vile. Tupe uhalisi wa mambo.
Huwezi kumzuia mtu kwa hisia zake, lakini niseme sanaa ni kazi.
Yeah.
Kule natumia jina la Mama Semeni.
Semena.
Lakini Mama Semeni yule sio mimi, mi Shamila. Yule ni mkali mno, siwezi kuishi naye.
Kuna time ambayo mtu akikuangalia anaweza akasema hivi hivi Mama Semeni anacheka kweli yule mama.
Mimi nacheka sana, naweza nikacheka hata kamera zikasimamishwa kwanza. Alafu nikaendelea kushuti.
Inakuwa ni sehemu tu ya kazi ya kasi na vitu vingine.
Sehemu tu ya kazi, kwa sababu bosi amekwambia ufanye hivyo, basi ametegemea kuwa alichokiandika na wewe nyongeza yako itakuwa biashara nzuri.
Kujiongeza.
Ndicho ninachokifanya.
Okay, sawa. Kwenye character ya kupewa umama Semeni mle ndani, wakati unapewa kwa mara ya kwanza na ukaambiwa kwamba tunataka Mama Semeni awe mtu wa hivi, mkali, wa kufoka, ambaye hapendi mambo ya ajabu ajabu, ulivyoipokea mwanzoni ilikuwaje?
Nilipokea vizuri sana kwa sababu Lamata ananijua vizuri, mama yake anajua mama anaweza kubadilika hivi kwenda hivi, umeelewa eh?
Kabisa.
Kwa hiyo nimeshukuru kwa sababu anajua nitaitendea haki na nimeitendea haki, mwenyewe anafurahi.
Kwa wale ambao hawafahamu, of course hata mimi ningetamani pia kufahamu, Lamata amekuwa ni director ambaye anasifika sana kulingana na kazi ambazo ameshazitoa, ukiachana na Jua Kali na baadhi ya series zilizopita ama tamthilia zilizopita. Kwa upande wako Lamata unamwelezeaje? Nikizungumza na Mama Semeni, sio Bistar, Mama Semeni.
Lamata ni mwanangu. Nikizungumzia mwanangu ni mtoto ambaye, mtoto wa mwanamke mwenzangu ambaye ananiheshimu mimi kama mama, na heshima yake sio ya kupretend, ni heshima yake yani ya kutoka ndani ya moyo wake. Alafu Lamata amenidirect kazi ya kwanza inaitwa Kigodoro. Hiyo ilikuwa ni filamu ya Kigodoro, ehe. Pale ndo nilipomjua zaidi, na kipindi kile nafikiri ndo alikuwa anaanza anza. Lakini kwenye hii Jua Kali ameona nafasi hii haswa inamfaa mama yangu. Kwa hiyo nimchukue mama kwanza aje kuuwasha moto. Kwa hiyo ana jicho, ni director mwenye jicho la kuona, kwanza la kutunga.
Watu walienda kwenye jicho lake halisi.
Ana jicho la kuona, unajua eh? Kuna mtu mwingine anafanya anavyoweza, lakini yeye ana jicho la kuona. Kwa hiyo jicho lake halikumdanganya kunichagua mimi na kuendelea kunipa story mimi.
Okay, sawa. Kwa sasa ningetamani sana kufahamu baadhi ya watu pia ambao unaweza kuwazungumzia kwa namna moja ama nyingine. Romy Jons pia ni miongoni mwa waigizaji wa Jua Kali. Uko naye karibu. Watu wanaamini ni miongoni mwa watu ambao wamebase kwenye mziki tu kwa sababu ya kula anapotoka WCB. Hebu muelezee kidogo Mama Mkari na ucheshi wake mle ndani.
Romy ni mwigizaji mzuri, yani tuseme ni mpambanaji, umeelewa eh? Kwenye mziki yumo na kwenye uigizaji nyinyi wenyewe mnamuona yuko vizuri, ni mpambanaji, anaamini kile anachokifanya na kiko vizuri.
Sasa tuende kwenye uhalisia sasa wa maisha ya Bistar, tukiachana na movie, tukialeta kwenye uhalisia. Bwana Has_billion, tukiachana na Jua Kali ambayo ni tamthilia, tukija kwenye maisha halisi ya Bistar nyumbani yakoje?
Bistar ni mama mwenye watoto watatu na mjukuu mmoja, watoto watatu wa kike, mjukuu wa kiume mmoja. Kwa hiyo nahesabu kama nina watoto watano vile, kwa sababu Na watoto wangu ni watatu, mjukuu wa 4, baba mkwe wangu ni watano. Kwa hiyo ni familia mwenye mama mwenye familia ya watoto watano. Wa kiume wawili, watatu wa kike. Ni mama mcheshi, mama anayetaka mambo yanyooke kama lula. Ni mama ambaye hataki mambo ya kijinga kijinga, lakini ni mama mpambanaji. Watoto wakiniona wanafurahi.
Bisa, wewe ni mama, unalea lakini pia una wajukuu ndani yake kama ulivyotuelezea. Naomba nikutoe kwanza kwenye leli ya Jua Kali na leli ya uigizaji. Sasa hivi pia kuna mwigizaji mwenzako ambaye nadhani utamuita mtoto. Tunapomzungumzia Kajala, ni sehemu ya waigizaji ambao unafahamu. Unamzungumziaje yule mwanao, yule binti?
Pamoja na mambo mengine, lakini Kajala niseme kwa upande wangu nilikuwa naye karibu sana kwenye Kigodoro, pia tumecheza wote pale, ndo nimeanza kumfahamu vizuri. Toka pale kuna ule umama na mtoto. Mimi wengi kwenye uigizaji wananiita kama mama, yani tunaheshimiana nao sana. Alafu Kajala toka nimeanza kumjua mpaka sasa hivi naona Kajala ni yule yule ambaye si mwenye makeke, ni mtaratibu. Ehe, ni asili yake alivyo, ni mtaratibu. Mambo mengine siyajui, lakini kwa binafsi mimi ninavyomuona namuona ni mtoto mzuri.
Okay, sawa. Nadhani ni kuache kwa sababu ya hii mvua au tusimame tu hapo mara moja tumalizie hii. Bwana has_billion, nimelazimika kumtafuta mama lakini pia mlezi, mmoja kati ya walimu pia kwa namna moja ama nyingine wa Kajala. Nadhani tunamfahamu Kajala, mmoja kati pia mastaa wa Bongo Movie maarufu Tanzania. Tukiachana na umaarufu ule mwingine ambao umejitokeza, Bista mama yetu. By the way, kwema mama?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Naenda, namshukuru Mungu.
Kazi za uigizaji na mengine.
Fresh tu.
Wakati nalazimika kutafuta mwanzoni, nilikuwa kwanza siamini kama napata nafasi nzuri ya kuongea na wewe, na nimepata kutukaribisha tu bila matatizo.
Asante, nashukuru pia.
Kwa sasa mama, tunakupata kwenye tamthilia ipi na ipi ambayo maybe unaweza ukaielezea kwa namna moja ama nyingine?
Niko kwenye Jua Kali. Kama Mama Semeni. Nimemaliza Kombolela. Na mwezi wa 8 tarehe za karibuni karibuni watapata kitu kinaitwa Hatia.
Hatia. Moja kati ya series mpya.
Yes.
Okay. Na mwandaji wa Jua Kali na Hatia ni yule yule ama ni watu, ni mabosi wawili tofauti? Maana inabidi niseme hivi.
Mabosi wawili tofauti.
Okay. Kwa hiyo mpunga sio mbaya.
Alhamdulillah, unanitoaje bila kunipa hela kwa mfano?
Kuna ambaye anaweza kawa anakutazama ni director nzuri na anatamani pia kukuweka kwenye sehemu ya kazi zake. Utaratibu wako ukoje labda?
Ananipigia simu. Akishanipigia simu tunaelewana, ananiambia tu ana kazi yake, basi tunaelewana, tunakubaliana.
Jua Kali ni sehemu mojawapo ya series ambazo zinafuatiliwa sana kwa sasa hivi, na wewe ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanaigiza mle ndani. Kama mama, nadhani kama sijakosea ni Mama Semeni.
Yes, mimi ndo Mama Semeni.
Mama moja mkali mkali.
Hatari.
Mama Semeni, umekuwa ukifanya kazi na wasanii mbalimbali, kuanzia wale akina Semeni wenyewe na watu wengine ambao wamekuwa wakionekana mle ndani. Mimi nahitaji kwanza ufahamu ukaribu wako na Kajala ukoje, ama unaweza ukauelezeaje?
Kajala kwanza ni mfanyakazi mwenzangu, kwa maana nazungumzia kwenye hii industry yetu ya uigizaji. Alafu ni mwanangu. Mimi watoto wengi wasanii wa kiume na wa kike wenye kupita umri, hata kama ni wana na level sawa na kama dada yao, lakini wengi wananipa heshima ya kuniita mama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.